Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Siku chache baada ya makatibu wakuu wa CCM Yusuph Makamba na Abdulahman Kinana kuandika waraka kwenda kwa katibu wa baraza la ushauri la viongozi wastaafu wa CCM Pius Msekwa wakilalamikia kukashifiwa, mbunge wa Geita Msukuma Kasheku maarufu King Msukuma ameibuka akidai anajua kila kitu kilichopo nyuma ya pazia. Ametoa kauli hiyo akisema kwamba atafukua makaburi na kuanika kila kitu zikiwemo nyaraka za wizi na akaunti za fedha zilizoibiwa.
Ya porojo. Nchi yoyote inayopiga hatua, hawa watu wa kuhamisha maendeleo hatuwezi kuwakwepa, na wasijifiche kwa kimvuli cha uzee. Kama wanataka kuwa wanaharakati warudi tupambane. Hawajazuiliwa, bado ni wanachama, wagombee majimbo, wagombee vyeo. Mimi nataka niwaaminishe Watanzania na wanajimbo langu kwamba tunatambua tuna rais mmoja tu na amiri jeshi mmoja tunaye ni Joseph Pombe John Magufuli. Naamini tuna katibu mkuu mmoja tu wa chama. I don't care staff, tulia, waachie vijana wafanye kazi. Anaitwa Bashiri peke yake na sekretariat yake. Sasa ukipewa kacheo ka uzee usikatumie kwenda kuharibu chama. Kama wanataka kutoka kama wanaharakati watoke, tupambane. Tumepambana na Lowassa mpaka amerudi, itakuwa hawa. Hakuna mtu ana jina, hakuna mtu aliye mkubwa zaidi ya CCM. Wote sisi ni maarufu, wote sisi tunatafuta, wote sisi ni wabunge, lakini hakuna anayekizidi Chama cha Mapinduzi. Hata uwe maarufu kama nani, rais mwenyewe anakiheshimu Chama cha Mapinduzi. Haiwezekani ukaamua kutuvurugia chama chetu. Sisi wengine bado tunatamani kuendelea kwenye chama, bado hatuna tamaa, hatuna jinsi na hatuna mawazo ya kuondoka kwenye CCM. Sasa wewe ukistaafu unataka kutuvurugia CCM. Tutawaheshimu wazee kwa busara yao. Na hata hii sheria ya kuweka wazee ililetwa na Mheshimiwa Jakaya kwenye neki kibabe kibabe, lakini tutawaheshimu kwa busara na waliwekwa kwa busara. Hawana mamlaka ya kumuita mwenyekiti kumwambia njoo muweke kitimoto. Hamwezi kumweka kitimoto Mheshimiwa Rais. Hata wakati wao wanatawala nchi walipewa muda, mpeni muda afanye kazi. Na Mheshimiwa Rais amesema vizuri sana wakati fulani, akasema mimi sitaki kufukua makaburi. Mimi ningekuwa Magufuli leo hii ningeanza kufukua makaburi, tuone hiyo midomo. Watanzania wanafahamu watu kwa madhambi yao, tumekaa kimya. Rais anafanya kazi pamoja na kwamba kuna hali ngumu, hali ngumu kwa sababu tunafundisha uchumi wa kujitegemea, sio uchumi feki. Na Watanzania hakuna anayelalamika, mnalalamika mabwenyenye, watu wakubwa ambao mmechuma mali zetu, tunawaangalia na tunao uwezo wa kutamka. Mimi nimesema hivi kwa wote ambao wameguswaguswa hapa, mtu yoyote tu anaweza kuamua kujitokeza. Mimi nimetoa tu kama preamble, halafu tukutane sasa mtandaoni. Najua wanaweza kujibu, najua mbona mtu fulani alikuwa waziri, ulipokuwa waziri mbona hujatoka nje kuaminisha uovu wa serikali? Unakuja kuanza kusema kuitukana serikali, kumtukana rais wetu mshamba, tukae kimya. Kwani Nape ni nani Tanzania? Kwani Nape ni nani? Haya, kina Ngereja kina nani wanaongeongea tu maneno mengi mengi, yanawasaidia nini? Nyinyi wote mmepewa nafasi serikalini, tungezungumza si ambao hatujaingia ndani. Hawa wote wamekuwa viongozi na wametoka na kashfa, na Watanzania wanajua. Wako wazee wamemaliza vizuri. Mimi sijawahi kumsikia Mzee Mwinyi anapiga kelele, sijawahi kumsikia Mzee Mkapa anapiga kelele, sijawahi kumsikia Kikwete amepiga kelele. Hawa wazee gani hawa wanaotuvunjia adabu? Wazee wa design gani wanaotuvunjia adabu? Inawezekanaje Kinana yeye ametawala vizuri na sisi nashukuru ametutengeneza vizuri na swaga, na tunapiga kweli. Hata bungeni tumefundishwa kwa jasiri, tupige mawaziri ambao wanafanya kazi sawa sawa. Nataka niwakumbushe tu, wakati fulani Mheshimiwa Lowassa alivyokuwa ametoka CCM na Sumaye wametoka CCM, hao ni mawaziri kuu wastaafu, ni wazee. Tumewapiga kweli kwa sababu walijitoa ufahamu. Tunawapiga mpaka leo, tunawapiga kweli kweli, wanaamua kurudi kwenye mstari. Sasa hawa wazee kama wanataka kuingia kwenye hilo grupu la kupigwa, tunawaomba waendelee na mtindo wao wa kutuma sauti, waendelee na mtindo wao wa kutuma nyaraka. Na rais wetu yuko bize. Mheshimiwa Rais, umeacha neema kwenye magereza. Umeenda umejionea watu walivyofungwa kwa kesi za mwizi, wamepewa money laundering. Umeenda umejionea watu wamesingiziwa kesi za mauaji. Umetoka umeacha neema, magereza sasa yanapumua, mawakili wamehamia pale na mahakimu. Watu karibia 70 wametoka magereza ya Butimba na kwingineko. Uache kushughulika na hayo, eti unaitwa na baraza la wazee. Wazee wa design gani? Itisha neki. Tena ningekuomba rais unikaribishe kwenye hiyo neki, utupe nafasi tuchangie. Hatukubali na tunakuomba kweli Mheshimiwa Rais utusikilize sisi vijana wako ambao tunakusaidia huku kuliko tuteua. Usikubali kupoteza muda wako kusikiliza wazee ambao wameamua kujitoa uzee kuvaa uhuni. Sikiliza watu wenye shida. Huku tuna watu wengi wanaomba appointment, tuwalete wasikilize, wamedhulumiwa vitu vyao, wana matatizo yao, wameonewa, wanafanywa vibaya na watendaji wako pengine. Hao ndo watu unaweza kuwapa nafasi ya kusikiliza. Watu wahuni au unataka uwasikilize? Achana na waraka, wala ziba masikio, achana na waraka, wewe piga kazi. Tunakuomba ukamilishe miradi uliyotuwekea. Kamilisha reli, njoo ujenge daraja la Busisi, ongeza ndege, jenga umeme wa bei nafuu, fungua madaraja, fungua mabarabara, tusaidie, tunaenda kwenye uchaguzi. Achana na wazee waliokengeuka. Na mimi nawaomba, kama wanataka kutesti zari, kama wanataka kutesti vizuri Chama cha Mapinduzi, wajaribu mziki kwenye uchaguzi, wachukue fomu. Na mimi ningekuwa Magufuli tungebadilisha katiba. Wanadhani Magufuli hapendwi. Tungebadilisha mara moja katiba ili turudie uchaguzi. Halafu nataka nimshauri Mheshimiwa Rais, mwenyekiti, mimi kiti hakiguswi. Wanaujua utaratibu, hata wao walivyokuwa wenye viti wengine hatukuwagusa, pamoja na madhaifu waliokuwa nayo na utimilifu waliokuwa nao. Na mimi nataka nimkumbushe tu, wala kubadilisha katiba ya kumfukuza mtu yoyote kwenye chama inatumika hata siku moja inaweza kubadilika. Nataka nitoe mfano mmoja tu na Watanzania mnielewe. Nilipokuwa mwenyekiti wa chama, nilikuwa jirani na mwenyekiti wa Kagera anaitwa Mama Buhie. Kulikuwa na mgogoro wa Kagasheki na Amani. Hawa watu walivyogombana ikaonekana sosi ni madiwani. Chama kikaamua, chama mkoa chini ya mwenyekiti Mama Buhie wakaamua kufukuza madiwani 10. Alipofukuza kama leo, kesho yake ilikuwa neki. Usiku ikakaa kamati ndogo ya watu watatu wanajitambua, wakabadilisha kipengele kwenye katiba, wakasema tunaweza kufukuza watu wote mikoani kasoro diwani, ndio wakarudisha watu. Sasa hao watu, Mheshimiwa Rais, tengua kauli tufukuze hawa watu. Wameshakuwa wasaliti, na sidhani kama mna uwezo wa kuwaita kuwaonya kwenye kamati ya maadili na kamati ya Mangula. Tunamshauri sana mzee wetu Mangula afanye kazi, vinginevyo tunamuomba Mheshimiwa Rais huu mchezo akae pembeni. Vijana tupo, wenye chama tupo, wakipiga na sisi tutapiga. Na mimi nasubiri, kuna mmoja nasikia kesho anataka kufanya press conference. Haki ya Mungu akifanya, mimi nitafanya press conference ya hatari. Baada ya saa moja ya press conference yake nitafanya press conference, tatoa data toka akiwa waziri, toka akiwa serikalini, toka akiwa nani, na manyaraka na wizi na akaunti zilipowekwa hizo pesa, na ushahidi tunao. Watu wameambiwa msifukuliwe makaburi hapo mnarefusha midomo. Hatuwezi kuvumilia na hatuwezi kuogopa. Hiki ni chama chetu wote. Tuliapa kukilinda, basi tukilinda chama chetu. Tuliapa kuilinda nchi yetu kama wabunge, acha tuilinde nchi yetu. Hatutakubali Mheshimiwa Rais atukane. Na Mheshimiwa Rais mwenyekiti wetu wa chama, kwa vile wamegusa kwenye chama, na ninawaomba wana CCM wote amkeni. Wasije wakazani wana watu wanawaunga mkono. Hata kwenye majimbo yao wengine, pigeni wakija, pigeni maneno makali. Nyanyukeni, pazeni sauti, tumlinde mwenyekiti wetu aweze kukamilisha miradi yake ambayo ameianzisha. Na huu ni mfano. Kwanza ni aibu. Miaka mitatu kila mbunge analinda jimbo lake. Hatuna mkakati wa kizamani. Kila mbunge anakubalika kwenye jimbo lake. Na mimi naamini 100% ya wabunge wote wa CCM watarudi. Kila mtu yuko kwenye mikakati. Tumemaliza bunge, tuna maelekezo yetu kama wabunge ya kwenda kuhakikisha serikali za mitaa tunashinda yote. Hatuna kiki wala hatuhitaji. Hili limezuka tu kama kutaka kutuharibu na kututoa kwenye mudi, tusishughulike na majimbo yetu, tuanze kushughulika na kujibu watu ambao ni wajinga, hawana akili, washatupola mali zetu, na wengine wana mavyesi, wengine wamenyang'anywa mavitu na chama. Kwa hiyo mimi nadhani hakuna kiki yoyote iliyoandaliwa kwa ajili ya uchaguzi. 4 wakapigwa na ufisadi wakaondoka. Wamo wamekuwemo waziri awamu ya 5 wamefukuzwa. Wamo wamekuwa hao makatibu wakuu wamefanya kazi wameondoka. Unaitwa mstaafu unakuwa bado mwanaharakati. Baada yake hiki chama sasa, kuliko tutegemee wazee, kumbe naona vijana tuchukue hii nafasi, kwa sababu kama wazee ndo tunawategemea wenye busara, wao wanataka kukengeuka kuliko sisi vijana. Sioni busara, na mimi sipingani na uzee kwenye chama, watu wasinitafasiri vibaya. Tunahitaji wazee wastaafu wenye busara na hekima. Na wazee sio wa viongozi tu wa CCM wastaafu au viongozi wakuu, wako wakuu wa majeshi wastaafu, wako makanali wastaafu, wako ma-RPC wastaafu, wako ma-IGP wastaafu, wako na wazee tu wakulima, wako wakuu, wote hao ni wazee, tunategemea busara zao. Sitamani kuona wazee wanakengeuka kuwa vijana. Wakiwa vijana tutawavalisha kengele kweli kweli, na hapa wakiendelea kuongea maneno ya kihuni ya vijana tutawavalisha kengele, maana sisi hayo ndo saizi yetu.
Subscribe MCL Digital.